Ulivyoniona ulishtuka na kuja kukimbilia huko. Limekuwa swali gumu upande wako. Unanifuatilia nyendo zangu, si ndio? Nikija kugundua chochote kinachoendelea humu ndani unakitoa kumwambia kiswaswadu wako. Sina mengi zaidi ya hapo.
Ganzi ganzi mwili wote umejaa ganzi. Ganzi ganzi nashindwa hata kutembea. Nateseka kwani utuoni mimi na mwana. Oh, nimezama kwenye dunia dunia ya mateso, moyo wote umejaa ganzi mpaka nashindwa kuhema. Niokoeni jamani, jahazi linazama, nafsi njazano, nani nani atanifuta machozi maninana atamfuta machozi na kisa mali njo mnitese. Munaunda tune kunisingizia mbiane mwe.
Huyu mbona mwanamke mzuri yuko mpaka sasa hivi? Ana shida gani tena? Ah, bwana. I say hii ni piskari. Ah, maisha sasa hivi wanawake wamekuwa na matatizo sana. Sasa hapa niondoke naye huyu mwanamke. Potelea pote bwana, wanawake wapo tu.
Amechukua begi langu jamani.
Ganzi ganzi mwili wote umejaa ganzi. Ganzi ganzi nashindwa hata kutembea. Nateseka kwani hutuoni mimi na mwanao. Mali zimekuwa shubiri, mali zangu.
Oyo, niambie. Ah, hiyo siipokei bwana. Hiyo ili peko Mwarabu, mimi sinunui hiyo. Achana nayo, haina mpango wote hiyo. Ah, basi poa poa. Poa. Oyo. Oya. Vipi tena?
Vipi brother? Eh bwana, katika mihangaiko yangu huko nimekutana na mwanamke mzuri sana. Lakini unavyoona hili begi ni la kwake.
Ah, nisikize. Shida nini? Shida mwanamke au shida ya begi uliloleta?
Shida ni hili begi. Hili begi mimi nimekuletea wewe. Hivi unavyoliona sijalifungua hata kidogo na sijui humu ndani kuna nini. Hapa nimekuja kwako kama nacheza kamari.
Mimi naomba 30,000 tu wewe uchukue ile begi.
Sikia, mimi sikupi 30 wewe. Ile begi mimi nitakupa 10,000 tu. Sawa.
Sasa kaka, kwani mimi kuna kitu tumefanya, kuna issue ambayo mimi nimekuletea zogo zogo? Mimi issue zote ninazokuletea ni issue zote perfect.
Hebu nisikize bwana. Sishafika simu husika hapa, sawa? Mara ngapi mimi nakupa pesa wewe?
Ah, okay, wait, wait, subiri kwanza. Nani? Ameibiwa nyeti? Ah, anakuja sasa. Basi 10,000 utanipa kesho. Hamna. Nimekupatia.
Unaongea mambo nyeti. Tuangalie kitu begi huko. Baadaye. Kuna mali nitampa 5,000, 10,000 yenyewe simpi. Oya, ndugu, kuna mzigo umekuja hapa. Mimi naamini mzigo mkubwa sana huu. Ah, nahitaji la ndogo bwana, nipatie 250,000 tu nakupatia huo mzigo mkali sana huo. Eh, ndio mkali.
हमको मिलना है गांधी मेरे रेगी बनाने।
Dogo vipi?
Fresh.
Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Samahani, mimi kuna mtu mmoja namuulizia anaitwa Mkanyia, si utakuwa unamfahamu?
Huyo mtu nikikukutanisha naye wewe unaweza kuongea naye?
Kwa sababu nina shida na nahitaji kazi yangu ifanyike, nitaongea naye.
Unajua nakukutanisha na mtu mbaya ujue. Mtu ana roho mbaya ujue. Kukuondoa duniani dakika mbili tu. Yaani hata kukuchinja yeye ni hasara yani. Wewe uko fresh kukutana naye?
Sikiliza dogo, nikwambie kitu. Israeli mwenyewe ana roho mbaya, lakini watu hawamuogopi wala binadamu hamwandafii.
Alafu mama unajifanya wewe shujaa sana yani. Unajifanya 45 uongo. Utakuja kuumia sehemu za watu hizi, twenzetu nikupeleke.
हमको मिलना है गंसी मेरे रेगी बनाने तुस प्रीरे हो गानी दुनिया दीवाना दिल वाले कुछ को कुछ सुने ये ने हो गए गंजी गंजी।
Habari yako dada?
Salama za kwako.
Mi nimehangaika huko katika pitapita zangu, nikasema pengine nijaribu na hapa bahati yangu. Naomba kazi ndugu yangu, hapa nilipo nimechoka. Nisaidie kunipa kibarua chochote tu, mimi nafanya. Mimi naosha vyombo, napika, naweza pia nikahudumia wateja.
Kazi gani mrembo kama hiyo jamani?
Usio na wasiwasi wala usinihukumu kutokana na huu muonekano wangu. Mimi napiga kazi kweli kweli, hata ukitaka nideki naweza nikadeki, kazi yoyote tu.
Yaani hapa tupo wengi, nafasi hata hamna ndugu yangu. Kazi hamna, kazi hamna kabisa. Tupo wengi.
Haya, sawa, asante.
Ganzi ganzi mwilini wote umejaa ganzi. Ganzi ganzi nashindwa hata kutembea.
Yeah. Given, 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 given da. Asal jamani musada di wasi ya pakala fuga. Yeah. Hey, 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 hey. Sipendi kuiba ila maisha ndio yamenipeleka kuiba kwani. Isipoiba nitakula nini nguvu zangu kisa msosi. Mpaka mentu ya dada yangu kaolewa. Wenye familia ya kitajiri ingalikuwa ina uswahi. Lipi jibu sahi wakala kwani? Mimi ni wakala wani. Ushachimaliza kobyo funga. Mlango siku na ukunda. Sana weka simu yako chini ya meto maana nikikata nyavu asubuhi.
Subiri kwanza mama. Sawa. Ngoja mtu nimpigie simu. Kwa sababu siwezi nikampeleka mtu kichwa kichwa, maana ili swala kwanza mind. Kumleta mtu sehemu kama ili chimbo kama ili adimu amaindi shenzi yani. Sasa ngoja nimcheki kwenye simu afu tujue.
Sawa.
Oya, niambie mshua. Niko poa ndugu yangu. Sasa sikiza mwanangu, kuna mchongo hapa.
Nishakwambia siku zote. Kuna dili la kuniletea mimi na kuna dili mnaweza mkafanya nyinyi. Hapo ndio nijue maana ya timu. Dili gani unaniletea mimi hilo? Wewe si unajua mazingira yetu ambayo tunakaa mimi na wewe hapo. Usimlete mtu yote, maliza naye wewe mwenyewe kwa mwenyewe hapo. Mimi nachotaka pesa tu.
Okay. Poa, hamna shida. Wacha tu nitamalizana naye. Sasa nisikize bibi mkubwa. Huyu jamaa kaniachia mpango mzima mimi, sawa? Kwa hiyo mimi naenda tulikuwa tumalizane. Kwa tunapanga vipi?
Dogo nayaweza? Usije ukawa nataka hela afu kazi yenyewe kufanya uwezi.
Yaani wewe umeshakuja hapa kwa mjeda, ushakuja kambini, alafu mtu unamkuta na silaha unamuuliza anajua kushuti. Wewe lete mchongo.
Mchongo uko hivi. Mimi na mjukuu wangu pale nyumbani. Kwamba mali zote ndo anazo yeye, afu mimi mwanangu kitambo kashatangulia kwa sagodi. Kwa mimi ninachotaka yule mjukuu wangu.
Ah. Imeisha. Yaani hiyo imeisha. Wewe kama vipi tupange mipango ya mchongo wa pesa hapa, tunajua tunafanya nini ili niingie kazini.
Mimi siwezi nikatembea na hela. Wewe mwenyewe unaona kabisa hali imebadilika. Watu wanachukuliwa sehemu nyeti na mimi nikija kuchukua hela yangu.
Au sio?
Wewe ongea, tunaelewana hapa, kama nikupe hela nusu au kama nikupe yote keshi, kazi yangu ifanyike. Ila sasa mchongo uko hivi. Mimi mwenyewe unavyoniona mimi mwenyewe mafia. Sijui umeelewa? Usinione hivi. Mimi nina roho kubwa kushinda umri wangu. Alafu hivi unavyoniona muda wote mimi niko salama kondomu.
Wewe umekuja kwenye chimbo mama, afu unakuja unanidindishia, unanitisha, unanitisha. Unajua hii kambi ya kijeda unajua. Mwaga advance hapa sija kama mengine.
Narudia tena mimi siwezi kutembea na hela babu. Wewe taja namba baadaye mimi nikutumie mzigo.
Haina shida, andika hiyo hapo.
Taja.
0777 002550. Hapo fresh.
Imeisha, jina linatokea nani?
Yaani linatokea yule yule mauwezo, yani mkali, mwenye roho mbaya.
Sawa. Kama wewe mkali wa kazi mimi ndo dawa yao wa kazi. Sasa ukileta hivi miayusho baba, utakuja kushangaa springi za mavi una mimi mwenyewe nayaweza hayo.
Sasa unaweza zikageukia kwako hizo mama.
Mpaka uweze dogo. Ndio kacha sehemu yetu.
Alafu mama anaifanya shujaa kishenzi, usijue anatokea mkoa gani. Sasa mshua, nimekutana na yule mama na tumeongea kila kitu kimekamilika. Na kusikiliza unasemaje?
Okay, sawa. As a time vitu vingine watakuwa malizo wewe kama wewe. Otherwise basi nilikuwa sina haja kuwa na timu kama nyinyi. Umeelewa? Hakupa dili gani?
Tarekebisha. Amenipa dili la kumuua mtoto.
Yaani ila kuwa mtoto unakuja kunipigia mimi simu dili kama hilo kweli?
Haina shida mkuu, hilo utarekebisha na kila kitu kitakwenda sawa, wala usijali kwa hilo.
Sawa. Nakutegemea na nakuamini sana. Lakini kwa hilo umeniangusha. Dili kama hilo ni dogo sana. Hilo unatakiwa ulimalize wewe kama wewe. Mimi kunipigia simu kuna hela imetumwa kiasi kadhaa, lakini sio dili kama hilo unanipigia simu naongea na wanawake kama wale. Hapo kwa bei gani?
Ameniingizia advance hapa milioni 5 ya kuanzia kazi tu hiyo.
Hebu tuone.
Au si nikutumie tu moja kwa moja kwenye simu yako?
Hebu tuone.
Okay.
Kazi inatakiwa kuanza leo.
Na hakikisha hilo lilobaki amemalizia.
Hiyo ina shida mkuu.
Hakikisha, hakikisha, hakikisha hilo lilobaki namalizia.
Hiyo imeisha mkuu, haina shida hiyo.
Sawa.
Sawa sawa.
हमको मिलना है गांधी मेरे रेगी बनाने तुस प्रीरे होगा नी दुनिया दीवाना दिल वाले कुछ को
Dada, shikamoo. Mimi si jambo. Nimekupigia simu nilikuwa nataka nikwambie usihangaike kumtafuta mtoto, maana wamemrudisha huku. Subiri mama anaingia.
nashindwa hata kutembea nateseka kwani hutu ganzi ganzi mwili wote umejaa
Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani nje?
ganzi ganzi
Lakini mama, mbona unapenda kufuatilia mpaka maisha yangu binafsi?
nateseka kwani utuoni mimi na mwana
Oh. Napenda kuingilia maisha yako mpaka binafsi.
mali zimekuwa shubiri, mali zangu Mwenyezi nitwe roho.
Sasa basi, nataka nikwambie kitu. Sasa hivi upo kwenye himaya yangu mimi, sio himaya ya yule kiswaswadu wako aliyoondoka.
Mbaya zaidi pia wanamtaka, nashindwa kabisa,
Alafu kingine, nataka nikuulize maswali yangu haya na unijibu kwa wakati.
mama yako kuwa adui, fute machozi,
Usiponijibu, ulikuwa unaongea na nani nje?
natamani hata
La kwanza. La pili, kwa nini ulivyoniona ulishtuka na kuja kukimbilia huku? Limekuwa swali gumu upande wako. Unanifuatilia nyendo zangu, si ndio? Nikija kugundua chochote kinachoendelea humu ndani unakitoa kumwambia kiswaswadu wako, sina mengi zaidi ya hapa.
ganzi ganzi mwili wote umejaa ganzi ganzi ganzi, nashindwa hata kutembea, nateseka kwani utuoni mimi na mwanao. Mali zimekuwa shubiri, mali zangu Mwenyezi nitwe roho. Mbaya zaidi hata huyu mtoto pia wanamtaka, nashindwa kabisa, nateseka. Hata mama yako leo amekuwa adui, uko wapi unifute machozi? Natamani hata uje uone umeondoka, umeniacha na maumivu siwezi gani inanishika. Nitaweza kweli ganzi? Oh, hey, hey, hey. Ganzi, nipumzishe basi ganzi, penzi la masikini kishidi, ndugu aibu tu, tamaa ya mali, kila mtu anataka hiyo mali.